Karibu Tuzo Online.
Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba ambaye pia ni meneja wa habari na mawasiliano katika klabu hiyo ya Simba, amethibitisha wazi kwamba klabu hiyo itatambulisha wachezaji watatu wiki ambao wamebakia, lakini pia wataonesha wale ambao wameongeza mkataba ndani ya klabu hiyo ya Simba. Sasa kuna wachezaji wawili ambao wanazungumzwa sana na klabu ya Simba ambao ni wachezaji wa kimataifa. Mmoja ni Mohamed Ouattara ambaye huyu anacheza Al Hilal ya Sudan, lakini pia Cesar Manzoki ambaye huyu alikuwa katika klabu ya Vipers nchini Uganda. Taarifa mpya juu ya wachezaji hawa, Cesar Manzoki yeye anatajwa kwamba klabu yake ya Vipers inataka dau kubwa baada ya kuwa mkataba wa nyota huyo unamalizika mwezi wa 10, na Simba wao wanataka wampate mchezaji huyo akiwa huru, yani wasihangaike na kuilipa club, kuhangaika na release letter na nini isiwasumbue baadaye. Na lakini pia mchezaji mwenyewe anatamani kujiunga na Simba mapema na alishaaga kwa mashabiki na baadhi ya viongozi. Kumekuwa na ugumu na sasa Simba inaelezwa wamejipanga upya kuona kama wanaweza kuwasiliana na dau likatolewa la Vipers kiasi gani wanataka, basi wamalizane mapema wajue kinachoendelea. Sasa kwa Mohamed Ouattara, huyu dili lake kwenda Simba rasmi inaonekana kuwa limekamilika. Zoran aliongea na mchezaji huyu mapema tu baada ya kutambulishwa katika klabu ya Simba, alimpigia simu ili aweze kujiunga na kumwelezea mpango wake na matumizi yake ndani ya klabu ya Simba kwa sababu ameshawahi kufanya kazi pamoja na Simba. Ilituma rasmi barua ya kwanza ya kumhitaji Ouattara tarehe 11 Julai mwaka 2022 ikiwa imesainiwa na mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Na baadaye sasa klabu ya Al Hilal inaonekana kukubali na kutoa release letter kwa mchezaji huyo kujiunga na klabu ya Simba. Dau ambalo linatajwa klabu hiyo ya Simba imetoa kwa ajili ya mchezaji huyo ni zaidi ya milioni 100 ambazo ni sawa na dola za Kimarekani 50,000. Na klabu ya Simba sasa na mchezaji huyo anasubiri tu visa ili kuelekea nchini Misri ambako huko ataenda kujiunga na kikosi cha Simba kilichopo kambi kujiandaa na michezo ya msimu ujao, na wakiwa wameanza kucheza mchezo wa kirafiki hapo jana na kutoka sare ya bao 1-1 na Ismailia ya huko huko nchini Misri. Unaonaje dili hizi ambazo sasa inaonekana Simba wapo kwenye hatua nzuri, bado tu kutambulishwa kwa wachezaji hawa? Kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa, lakini tuandikie maoni yako hapo chini juu ya usajili huu.